Wasemao husema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Hili linadhihirika wazi kwa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Bungoma kupata mahali pa kujichumia kimaisha.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti zilizo na idadi kubwa ya watu wanaoishi na ulemavu. Takribani watu 131,000 wanaishi na ulemavu mbalimbali.
Sasa nishike mkate. Kuja, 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 kuja. Kuja. Nisukume hii hivi. Wakiona
Kiwanda cha kuoka mikate cha Kevina ni suluhu kwa wanaoishi na ulemavu. Asilimia 90 ya wafanyikazi katika kiwanda hicho ni ya watu wanaoishi na ulemavu.
Tukisha sisi hapa penye tunamaliza huko na tunaenda nyumbani. Wale ambao watakuja kuslice ni wengine sasa. Hao walishaondoka asubuhi, sasa wanapumzika. Jioni wanarudi na sisi tunafanya nini? Tunaenda nyumbani. Sisi hatuwezi toka hapo tena tukuje huko kuslice. Itakuwa kazi yetu imeisha hiyo. Kazi yangu hii naipenda. Nimeanza kufanya hapa kazi, ni train hapa, nikuja nika train kwa mwezi moja na nikaanza kirasmi 2012 mwezi wa 4. Sasa nimeendelea vizuri na naipenda kazi yangu sana. Kwa sababu hii kazi imefanya maisha yangu imebadilika. Si venye nilikuja, iko tofauti sana. Naamka asubuhi nikijua ya kwamba nakuja kufanya kazi yangu ya kutengeneza mkate. Jioni narudi nyumbani. Na watoto wangu wanasoma kwa ajili ya hii kazi. Niko na watoto watatu na wanafurahia maisha kwa sababu ya kufanya kazi.
Kutokana na hali yangu, mara nyingi nimetembea kwenye maofisi, unapata kwamba huwezi ukapewa kazi juu mtu anakuona kwamba you are physically challenged, anaona kwamba utakuwa kama burden kwake. So anaona kwamba huwezi ukafanya maybe kazi fulani kwa ofisi. But of all na thank God, at least naeza saidia familia yangu hapa na pale. The little money napata, I support my family. Despite that, sasa unajua kwa sababu natembelea wheelchair, napata kwamba ni vigumu sana kufanya kazi zingine, hasa pengine kubeba maji, kufanya shughuli ambazo maybe zinahitaji nguvu ama zinahitaji mtu ambaye hatembelei kwenye wheelchair. Na hata hivyo pia changamoto nyingine ni kwamba wakati kukuja kazi inafaa tukuje saa 3, but napata kwamba juu natembelea kwa wheelchair na find it hard sana kufika kazini mapema, so napata kwamba nimefika late kidogo juu familia yangu pia inafaa nishughulikie kidogo, so that's the challenge.
Kiwanda hiki kimewapa faraja wafanyikazi hawa ambao hawajakata tamaa maishani licha ya kuwa na mapungufu mbalimbali.
Niko na watoto wawili, wa miaka 10 na wa miaka 7. Mi nafanya hapa kazi na nilianza kazi hapa 2016.
Kuna changamoto mingi, tunaweza bake mikate hapa hivi na ikaharibika. Sasa ikiharibika, unajua materials zimeenda, kila kitu imeenda, hata even sisi workers tumefanya nguvu pia imeishia hapo. But tunavumilia tu.
Na hapo anapaka tin coil. Hiyo tin coil inasaidia mkate isikwame wakati wa kupika pale tunapotoa, inasaidia isikwame kwa mkebe, kuitoa kwa mkebe ikuwe rahisi. Ndio kazi yenye aka anafanya hapo sasa. Baada ya pale tutakoroga hapa unga, ikishaiva ata offload na aweke kwa meza, tuanze kuscale. Baada ya kuscale, kuna hao wenzangu wata mold. Baada ya molding tutaweka kwa mkebe, then after putting kwa mkebe tutapeleka kwa proofer. From the proofer itapelekwa kwa oven. From the oven itatolewa nje, then wa offload. Then from offloading itasukumwa kwa cooling room where itapewa some 6 minutes ikuwe imepoa. Then after kupoa tutaslice na tupack ready for sale.
Dishon Amanya, LookUP TV, kaunti ya Bungoma.